Mpendwa, nataka nikuweke mahali pazuri, wewe uliyeokoka, ili ukapate kuweza kufahamu ya kwamba Mungu wakati mwingi huangalia mtu aliyekubali mambo katika ndani ya moyo wake. Unapoanza katika kitabu hichi cha Yona, hapo kwanza kabisa Mungu aliona mji wa Ninawi ukiwa mji ule umefanya maovu mpaka maovu yakawa yamefika huko juu, lakini kwa pendo la Mungu, kwa vile Mungu ni wa upendo, akamchagua Yona aende sehemu za Ninawi ili mji ule upate kupona. Yona naye yeye akafanya yake. Yona akakata nauli, akapanda kwenye marekebu, anakimbia uso wa Bwana, anakimbia maneno ambayo aliagizwa na Mungu akayanene katika nchi ya Ninawi. Meli ilipoondoka ikaanza kutatizika. Watu walianza kutafuta ni kwa nini hii meli inayumbayumba na si kawaida. Watu walidhania kwamba labda shehena za mali ile ambayo imejazwa kwenye meli imepita kiwango. Hasara iliwapata watu, mizigo iliangushwa yenye thamani, walitoa shehena zao, mali zao zikarushwa kwenye bahari ili angalau kuokoa maisha yao. Mpendwa, unaweza ukaingia hasara kwa sababu ya kutafuta maisha yako yawe salama, lakini nakwambia kwamba tulia kwa Yesu, ama ufanye uchunguzi wa kina. Kwa nini vinakuwa hivi? Watu wengi huenda wakaambiwa leta sadaka hii, enda ukauze ng'ombe zako ulete, enda ukalete sadaka ile ya kukusikitisha sana. Ni sawasawa hiyo yamo, lakini je, umefanya uchunguzi wa kina? Ni hivyo? Hawa watu walianza kufikiria mambo yao kwamba ni shehena ama ni mzigo umeizidi marekebu, na wakatupa mizigo yao, mali za thamani zikarushwa kwenye bahari, lakini stili bado ikawa meli inayumbayumba bado. Wakapatana sasa, wakafanya ushauri, hebu tupige kura. Sasa wanaingia pale kwa kufanya uchunguzi wa kina. Ninakusihi, tafuteni mtaona, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Watu waliokuwa ndani ya marekebu walipofanya uchunguzi wa kina, wakakuta kunaye mtu amelala chini, amekata nauli. Yona akakubali kwamba ni mimi. Akaulizwa, tukufanyeje sasa? Akasema, nishikeni mnitupe kule baharini. Hawa watu wakaogopa, wakaona ya kwamba hawawezi kufanya vile, maana huyu ni mcha Mungu, hatutaweza kufanya yale maneno. Lakini walipomwacha bado ile meli ikaendelea kutatizika, ikaendelea kusumbuka. Wakasema, Mungu utuie radhi, maisha ya watu yasiangamie kwa ajili ya mtu huyu. Wakamshika, wakamkamata, wakamrusha katika baharini. Na walipomrusha baharini, neno linasema meli ikatulia. Nataka nikuombee sasa, ili neno hili ambalo nimelitoa likusaidie ukubali kugeuka. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana. Kuna mtu sahi ananisikia, kuna mtu ananiona sasa na ana roho ngumu, hapendi kugeuka, lakini kwa pendo lako Mungu nalituma neno lako, hebu nenda ukampe moyo wa kugeuka Bwana, akubali kwamba yeye ana maovu na ayaache, kama vile Baba nilivyokubali maovu yangu nikayaacha, na Mungu ukanipa Baba hakika kipawa hichi. Wacha Mungu naye pia mtu anayenitazama anayenisikia sahihi, Bwana nenda ukamfungue Wacha roho ya ugumu ikamung'oke, wacha ile roho ambayo ni ya uovu ikamwondokee mtu ule. Yoyote anayenitazama, yoyote anayenifuatilia, Mungu, katika mwaka huu ninaenda kukuomba Mungu, uwafungue watu wako, uwaponye watu wako. Kunaye mtu sahihi anayeteseka na maradhi na magonjwa, anasema ni nini? Kumbe ni kwa sababu alikataa kazi yako. Bwana kampe ufahamu ili afunguke katika jina la Yesu. Kunaye mtu aliyeacha Baba njia yako, Bwana nenda umpe ufahamu ili akakubali afunguke katika jina la Yesu. Na ewe pepo uliye mnyima ufahamu mtu huyo, ninakuamuru umtoke mtu huyo ili aone ufahamu na afunguke. Sante Bwana, maana unaenda kumfungua yule aliyekuwa ana roho ngumu na anakuwa huru. Namfungulisha mtu huyo, namfungulisha, namfungua sasa awe huru katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa kuwa hivyo ndivyo umetenda sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mungu akubariki mpendwa, unapotenda hayo nimekwambia.